Shukran kathiran ndugu yangu Bwana Saif Mogeis, ukaribisho mzuri huo ulionikaribisha, na mimi nimefurahika kwa ukaribisho huo. Napenda nianze kukusalimia wewe na msikilizaji wetu maamkuzi mema ya Kiislamu. Nyote ninawaambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil nabiyyin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mursalin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin, wa salli ala sayyidina Muhammadin hatta taritha al-ardha wa man 'alayha wa anta khairul warithin. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allahu tabaraka wa ta'ala, kadhalika baada ya kumsalia kipenzi chetu ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ndio tumeweza kukusanyika hapa, kukutana hapa, sisi tukiwa hapa katika idhaa yetu ya Rahma, na wewe msikilizaji wetu ukiwa kando ya redio yako na wengine wakiwa katika mitandao yetu ya kijamii, kwa sababu ya kufuatilia na kusikiliza haya ambayo tutayazungumza hapa, ili Mwenyezi Mungu atufaidishe nayo sisi tunaoyazungumza kwanza, kisha na wewe msikilizaji wetu popote pale ulipo, Mwenyezi Mungu ayajalie yaweze kuingia katika masikizi yetu na yaende yakatulie katika vifua vyetu. Ndugu yangu Muislamu, ni kawaida na ni ada ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka kwetu, ada ya kwamba mahali popote watu wanapokuwa ni lazima kuwe na amir, kuwe na kiongozi. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amepokewa akisema, watu wakiwa wawili au wakiwa watatu, basi wamfanye mmoja wao awe ndio kiongozi wao. Yani wasikae tu wao ikawa kila mmoja ana maoni yake, kila mmoja ana mtazamo wake, anayejisikia kufanya yuwafanya lolote atakalo. La, wamweke kiongozi pale ili yule kiongozi iwe wanaregea kwake katika matatizo yao, katika mambo yao, yule kiongozi aweze kuwarekebisha, aweze kuwaongoza, aweze kuweka mambo sawa. Ndiyo kwa mfumo huo amani itapatikana. Kwa mfumo huo watu wataelewana, kutakuwa na upendo, kwa sababu ni mahali ambapo pana mmoja ambaye ndiye anayesikilizwa na ndiyo kiongozi. Sunna hii Mwenyezi Mungu ameiweka kuanzia mwanzo wa kumuumba baba yetu Adam alayhi salatu wassalam. Uongozi upo, na katika kila jamii iliyopita viongozi walikuwepo wanaoziongoza jamii zile.
Uongozi huu tunaouzungumzia hapa ambao ni sunna ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ameuweka na ametaja katika Qur'an sehemu kadha zinazoonyesha kwamba uongozi ni kitu kiko. Miongoni mwa sehemu hizo ni kwa wale Banu Israil, alam tara ila almala'i min bani Israila min ba'di Musa idh qalu linabiyyin lahum ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. Wale watu baada ya Nabii Musa, wale Bani Israil walimfuata yule mtume wa zama zao, wakamwambia ib'ath lana malikan, tuwekee kiongozi, tuwekee mtu ambaye tutamsikiza, mtu ambaye tutamfuata, nuqatil fi sabilillah, ili huyo kiongozi atuongoze katika kupambana kwa njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo walikwenda kwa Nabii Musa, walikwenda baada ya Nabii Musa, walikwenda kwa ule mtumi wao wa zama hizo, wakamtaka awaekee kiongozi, kwa sababu jambo zito kama hilo la vita, jambo zito kama hilo la kwenda kuziuza roho, kuziweka rehani, ni hakika ya kwamba kiongozi ni lazima aweko, ndio watu waweze kuwa na sauti moja, waweze kuthubutu katika mapambano yale na hatimaye wapate ushindi kwa sababu ya yule kiongozi wao. Na namna ni hiyo hiyo ambao katika Qur'ani imetajwa kwamba viongozi walikuweko, tena kwengine wameitwa wafalme na namna hiyo, lakini Qur'ani imelitaja jambo hilo. Kwa kuwa Qur'ani jambo hili imelitaja na ni sunna ya Mwenyezi Mungu kama tulivyotanguliza kusema, jambo hili limeendelea likaendelea mpaka likafikia wakati wetu, na bado baada yetu litaendelea mpaka kiyama kitasimama. Katika kila zama kutapatikaniwa viongozi, ingawaja huenda katika kila zama majina yakabadilika. Mara huyu kiongozi ameitwa ni mfalme, huyu ni kiongozi ameitwa ni mwanachuoni, huyu ni kiongozi ameitwa ni mbunge, huyu ni kiongozi ameitwa ni alwali, huyu ni kiongozi ameitwa ni alqadhi, huyu ni kiongozi ameitwa ni raisi. Kwa majina tofauti zake zote, lakini majina yote yanamaanisha ya kwamba huyu ni kiongozi. Kuna watu ambao wako nyuma yake wanamsikiza na wanamuamini na wanamtii na wanamfuata katika yale ambayo yuwawaongoza. Uongozi ni jambo ambalo lipo. Uongozi huu ambao leo tunajaribu kuugusia, tunataka tuulete huu wa zama zetu za sasa, lakini tuusome kulingana na mafunzo ambayo Mwenyezi Mungu ameyaweka ndani mwa Suratu Yusuf, ili tuweze kuiga mfano wa sifa hizo zilizotajwa na Mwenyezi Mungu, ndio na sisi katika wakati wetu hunu, katika uongozi uliopo, huu utakuwa uongozi bora unaoongoza jamii katika njia ya sawa. Na ndio maana mada yetu ya leo iliyoko mezani tukaiita imetufunza nini Suratu Yusuf kuhusu kiongozi bora. Suratu Yusuf imetufunza nini kuhusu kiongozi bora? Suratu Yusuf ina mengi iliyotufunza, pamoja na sura mbalimbali ina mengi ambazo zina mengi ambazo zatufunza. Katika sura ambazo zatufundisha masala haya ya uongozi bora ni hapo katika Suratul Baqara, katika baadhi ya aya ambazo tulikuwa tumeshaanza kutanguliza kuzisoma. Mwenyezi Mungu alipotuambia qala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malika, Walipomfuata nabii wao wakamwambia tuwekee kiongozi ambaye atatuongoza kwenye vita. Yule nabii wao aliwaambia, inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malika, Mwenyezi Mungu ameshawawekea kiongozi ambaye ni Talut. Nyinyi si mlikuwa mwahitajia kiongozi? Haya basi, Mungu kiongozi amewaletea. Qalu, wale watu waliotaka kuwekewa kiongozi wakasema, anna yakunu lahu almulku alaina, itawezekana vipi Talut awe na uongozi juu yetu? Itawezekana vipi? Ni kama ambaye kwamba walitaka wao kiongozi aweko, lakini kiongozi yule awe katika watu ambao wawataka wao, si mtu ambaye wamtaka Mwenyezi Mungu. Yani uongozi kweli twahitajia, lakini kiongozi atoke katika sisi. Ni kama mfano wa Makuraish walipomwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, waqalu laula nuzila hadha alquranu ala rajulin min alqaryatayn adhim. Wale Makuraishi walipoona ya kwamba Qur'ani ndio hii yazidi kuteremka, walifikia mahali ikawa wanasema basi sawa, hata kama Qur'ani yateremka, basi kwa nini iteremke kwa Muhammad? Yani kwa nini uongozi uwe yeye? Kwa nini apewe yeye uongozi? Mbona asipewe fulani? Mbona asipewe fulani? Rajulun min alqaryatain, apewe mtu kutoka katika hivi vijiji viwili. Baadhi wanasema ni Makka na Taif, yani atoke kiongozi katika hizo sehemu mbili. Mbona asipewe mtu wa kisawasawa, apewe yeye bwana? Kwa hiyo kumbe nyinyi Makuraishi uongozi mwautaka na hii Qur'ani mwaitaka, lakini tatizo lenu ni yule aliyepewa ndio ambaye nyinyi hamumtaki. Uongozi mwautaka, lakini mwautaka mupewe nyinyi. Mukipewa nyinyi ni uongozi ulio sahihi, lakini kwa kuwa amepewa yule, uongozi huo hauko sahihi wala hamuukubali, kwani nyinyi ndio munaoupeana uongozi. Ahum yaksimuna rahmata rabbik. Kwa ajili hiyo hawa nao walipoambiwa na mtumi wao kwamba Mwenyezi Mungu ashawawekea kiongozi ambaye ni Talut, walimjibu mtume wao wakamwambia, anna yakunu lahu lmulku alaina, yawezekana vipi Talut awe na uongozi juu yetu? Wa nahnu, ilhali sisi ahaqu bilmulki minhu, sisi ndiyo wenye haki zaidi ya kupata uongozi kumliko yeye. Walam yu'ta sa'atan min almal, na kuthibitisha kwamba uongozi ulitufaa sisi ni kwamba huyo Taluti unayetutajia hakupewa ukunjufu wa mali. Yani Taluti ni mtu hana kitu, ni mtu maskini. Sisi tunavyo vitu, uwezo tunao. Hauoni wewe kwa uwezo tulionao tulifaa sisi kuwa viongozi? Ni kama wanamwambia yule mtumi namna hiyo, hauoni uongozi ulitufaa sisi? Itakuwaje awe yule Talut wakati Talut hana kitu? Uongozi ulitufaa sisi kwa sababu sisi ndio ambao tunazo. Wanasema wa nahnu ahqqu bilmulki minhu walam yu'ta sa'atan min almal. Yule mtume wao akawajibu akiwaambia, inna Allaha istafahu alaykum, huu uongozi ni Mwenyezi Mungu ndiye aliyemchagua. Inna Allaha istafahu alaykum, Mwenyezi Mungu amemchagua juu yenu. Wazadahu bastatan fil ilm wal jism, na Mwenyezi Mungu amemzidishia Talut ukunjufu, albasta, ukunjufu katika mambo mawili makubwa, alilm waljism. Elimu, Mwenyezi Mungu amempa ilmu kuwashinda nyinyi, na Mwenyezi Mungu amempatia nguvu katika mwili wake kuwashinda nyinyi. Kwa hiyo tunapokuja katika masala ya kiilmu, kweli huyu mtu pesa hana, lakini tunapokuja kwenye mambo ya ilmu, huyu mtu ana ilmu, huyu ni msomi.
Na tunapokuja kwenye mambo na nguvu, tunamtaka kiongozi mchapakazi, kiongozi mpambanaji. Pia huyu upande huo yuko sawa sawa. Qur'an hapa ndipo tulipokuwa tukipakusudia. Qur'an ikataja sifa mbili muhimu katika sura hii ambayo ni Suratul Baqara. Kisha mbele Mwenyezi Mungu akasema, wallahu yu'ti mulkahu man yasha wallahu wasi'un alim, na Mwenyezi Mungu humpatia uongozi, kwa tamshi ni ufalme, humpatia uongozi amtakaye. Wallahu wasi'un alim, na Mwenyezi Mungu ni mkunjufu na ni mwingi wa ujuzi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tumetanguliza tukasema, na hunu ni mfano tulikuwa twatoa. Tumetanguliza tukasema ya kwamba Qur'ani imetutajia sehemu fulani fulani baadhi ya sifa za kiongozi bora, na katika kupigia mfano tumepigia mfano wa aya hizi zilizoko katika Suratul Baqara ya kwamba wale Bani Israila walikwenda kwa mtumi wao ambaye huyo mtumi alikuwa baada ya Nabii Musa kuondoka kufa. Walikwenda kwa huyo mtumi wakamwambia, tuwekee kiongozi atuongoze katika masala ya vita. Walipowekewa kiongozi wakamtia doa kiongozi yule, wakidai ya kwamba hana uwezo, wao wenye uwezo ndio walifaa wawekwe viongozi. Qur'an hapo ndio ikataja sifa mbili ambazo zilimfanya yule bwana awekwe yeye kiongozi, ambazo sifa zenyewe ni nini? Ni al-ilm wal-jism, albastatu fil ilm wal-jism. Mwenyezi Mungu amempatia ukunjufu, upanufu katika ilmu na katika kiwiliwili chake, ikiashiria ya kwamba ili tujue kwamba huyu ni kiongozi mzuri, hatuangalii mfuko wake. Ili tujue kwamba huyu ni kiongozi mzuri, hatuangalii yuwatupatia pesa ngapi ngapi. Ili tujue huyu ni kiongozi mzuri, hatuangalii kwamba yuwahongana kiasi gani. Ili tujue ni kiongozi mzuri, tunamwangalia katika ilmu yake na katika uchapakazi wake. Albastatu fil ilm wal jism, upanufu wa ilmu yake na nguvu zake za uchapakazi ni namna gani. Hizo ni sifa ambazo tumetajiwa katika Suratul Baqara. Lakini sisi maudhui yetu ya leo twataka zaidi tulemee ndani mwa Suratu Yusuf, kuanzia tutakapoanzia kuzitaja mpaka tutakapomaliza, tuwe tumekita humo ndani mwa Suratu Yusuf. Ndugu zangu Waislamu, kwa nini tumekuja twataka tuwachukue haya mafunzo katika Qur'an? Kwa nini twataka tumtambue kiongozi bora kupitia Suratu Yusuf? Sisi twataka hivyo kwa sababu kiongozi ni mtu ambaye nyuma yake ana watu wanaomsikiliza, kumtii na kuyatekeleza yale anayowaamrisha. Watu hao na wao nyuma zao wana watu wao ambao wanawasikiza wao na wanawatii katika yale wanaoamrisha. Hivyo basi ina maana huyu kiongozi ikiwa atakuwa amepotea yeye, wale wanaomfuata na wao pia wote watapotea, na wale wanaowafuata wale wanaomfuata na hata wao pia wote watapotea. Na ndio maana siku moja Sayyiduna Umar ibn Abdul Aziz, ambaye huyu ni katika makhalifa wenye kupigiwa mfano kwa uongozi bora, kwa namna alivyokuja akaboresha maisha, akarekebisha mambo. Ukitaka kutaja makhalifa waongofu, basi hata yeye waweza kumuingiza katika al-Khulafa ar-Rashiduna kwa namna kazi yake ilivyokuwa. Alipita siku moja Sayyiduna Umar ibn Abdul Aziz, Akamuona bwana mahali akamuuliza, vipi, wasemaje kuhusu huyu kiongozi wenu wa sasa ambaye yeye ni yeye, lakini yule bwana hajui kwamba huyo ndo yeye. Wasemaje kuhusu huyu kiongozi wenu wa sasa? Yuwafanya kazi, yuwakidhi mahitaji yenu, yuwatatulia shida zenu, yuwakaa na nyinyi, yuwashauriana na nyinyi. Yule bwana alimjibu maneno machache yenye mafunzo makubwa sana. Alimwambia, idha adhuba ma'u al-bahr adhuba ma'u an-nahr. Siku zote utakapoiona bahari maji yake yamekuwa matamu, usiulize maji ya mtoni yatakuwa matamu kiasi gani. We angalie bahari tu, si bahari ndio kubwa? Bahari si ndio kiongozi? We ukiona bahari imekuwa tamu, usiulize kuhusu mto, mto ndo mtamu zaidi. Basi akikusudia siku zote kiongozi akiwa mzuri, usiulize kuhusu raia, raia watakuwa wazuri zaidi kwa sababu ya yule kiongozi wao. Kwa hiyo viongozi huswilihi, yani raia huswilihi kwa kuswilihi yule kiongozi wao. Kiongozi akiwa mzuri na raia watakuwa wazuri, na wale wanaowafuata hao raia nao pia watakuwa wazuri. Kwa hiyo tunataka huyu kiongozi tumtie katika Suratu Yusuf, ndo atakuwa kiongozi mzuri. Akiwa yeye mzuri, na sisi wafuasi wake tutakuwa wazuri. Sisi tukiwa wazuri, na wanaotufuata nyuma yetu pia na wao watakuwa wazuri. Hili ni jambo la kwanza, kwamba kiongozi kuna watu nyuma ambao wamfuata. Sisi ndugu zangu, tunataka tumtie huyu kiongozi katika, tumsome katika Suratu Yusuf kwa sababu kiongozi anakuwa ni sawa na mfano wa kioo cha jamii, anakuwa ni kama mfano wa role model. Watu wanamtazama, halafu ile miondoko yake kuna watu wanajifananisha nayo. Wakimuona kiongozi wao ni mtu hajali, ni mtu muovu, ni mtu mchafu, ni mtu hana heshima, ni mtu ambaye kwamba, basi na wale raia watakuwa waona vile ndivyo ambavyo mtu atakiwa kujipamba, na wao watajipamba vile, kwa sababu wao wamemweka yule kama ndiyo kioo chao. Anavyokuwa ndivyo na wao wanavyotaka wawe. Kuanzia anavyovaa watataka na wao wavae kama yeye, anavyozungumza watataka na wao wazungumze kama yeye, anavyoketi, kula, kulala watataka na wao wafanye kama yeye. Kwa hiyo ikiwa yeye haya mambo amepotea ndani yake, basi ujue nyuma yake kuna watu umma nao pia utapotea, kwa sababu kioo chao wanachokitizama wakajirekebishia, kioo kimepotea, basi na hata wao pia watapotea. Na sababu ziko nyingi nyinginezo, lakini kwa sababu tunataka pia tuubane bane hunu muda, hatutaweza kuzitaja zote, lakini hizi ndio sababu zilizotufanya tukataka kumsoma huyu kiongozi bora kuipitia hii Suratu Yusuf, ambayo ni sura inayoelezea namna fulani za uongozi. Ndugu zangu Waislamu, Suratu Yusuf jina lake tayari laelezea yaliyomo ndani mwake, kwamba sura hii yamzungumzia mmoja kati ya mitume wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, ambaye ni Nabii Allah Yusuf alayhi salam, mtume ambaye alitoka katika maisha ya chini, alitoka katika maisha ya umaskini na akapanda juu mpaka akawa kiongozi, mpaka akawa ni mtu ambaye kila mahali anafahamika kwa ule uongozi wake mzuri aliyokuwa nao. Na ndio maana tukaichagua sura hii, pamoja na kwamba sehemu zingine ziko kama tulivyoashiria, lakini tukaona tuichague sura hii katika kuyafafanua masala kama haya. Na bila ya kuchukua tena wakati mwingine wowote, Wanazuoni wametukusanyia masala haya ili tuweze kumpima kiongozi huyu mbora ama si bora kwa kupitia mienendo kama hii, kwa sababu tukishampata yeye atakuwa ameongoka na hata sisi pia tutaongoka, kwa sababu kiongozi wetu ni mwongofu. Sehemu ya kwanza ambayo Qur'ani ya Mwenyezi Mungu yatuongoza katika suratu Yusuf, Qur'ani inatufunza ili tumjue huyu kiongozi bora. Sehemu ya kwanza ni unapokwenda katika aya ya 24. Aya ya 24 katika sura hii ndio aya ambayo tutaanza nayo katika kutizama suratu Yusuf imetufunza nini kuhusu kiongozi bora. Aya hii inasema, walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an raa burhana rabbih kadhalika linasrifa anhu as-su'a wal fahsha innahu min ibadina al-mukhlasin. Aya hii ndio ambayo tutaanzia nayo kusoma Qur'ani imetufunza nini ama suratu Yusuf imetufunza nini kuhusu kiongozi bora. Aya inasema, walaqad hammat bihi, na hakika aliingiwa na hamu huyo mwanamke, kuingiwa na hamu ya Nabii Yusuf. Wa hamma biha laula arraa burhana rabbih. Kabla ya kuenda mbele, kuna kilma hapa ambacho Mwenyezi Mungu amekitumia, hichi chataka kizingatiwe sana, kama namna alivyoelezea Al-Imam Ash-Sha'rawi. Mwenyezi Mungu ametumia kilma cha hamma, walaqad hammat bihi. Na hamma wanatuambia wenye lugha, hadithu nafsi bishay, ni pale unapokizungumzia kitu moyoni, bado hujakiweka wazi watu wakakijua, wakizungumza lakini peke yako ndani ya moyo wako. Hicho kitu kwa kuwa bado kiko ndani mwa moyo, wakizungumzia humo, ndio hicho kitu utatumia neno la hamma. Kwa hiyo hamma ni yale mazungumzo ya moyoni ambayo bado hujayaweka wazi watu wakayajua. Na uthibitisho wa jambo hilo kwamba hamma ni hadithu nafsi bishai'i ni ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume alipotuambia man hamma bihasanatin falam ya'malha kutibat lahu hasana, yoyote atakayepatwa na hamu ya kutenda jambo jema, yani moyoni mwake yuwazungumza ndani mwa nafsi yake kuhusu kutenda jambo jema, lakini bado hajalitenda, bado hajaliweka wazi watu wakajua kwamba ametenda tendo hili jema. Tendo lile jema ye bado yualizungumza ndani mwa nafsi yake, bado yuajiambia ndani mwa roho yake, mimi inshallah nikipata pesa nitatoa sadaka. Hili yalizungumza moyoni, hakuna anayejua, yuajiambia moyoni na ni tendo jema hilo. Mtu yajiambia, mimi insha Allahu taala leo nitakwenda msikitini mapema kuanzia adhana ya kwanza ya Ijumaa, bado mimi tayari nishaingia pale masjid nasoma Suratul Kahfi. Haya yuajiambia ndani mwa moyo wake, kwa kuwa yako moyoni, bado huko msikitini hajenda, bado hiyo sura hajaisoma, hiyo sadaka bado hajatoa, hiyo saumu bado hajafunga. Kwa hii ndio inaitwa hamma, yani ni kitu yakizungumzia ndani mwa nafsi yake. Mtume asema ukiwa na hamu, yani ukiwa una kitu wakizungumza moyoni, falam ya'malha, na hukubahatikiwa kukifanya, kilibakia ndani mwa nafsi yako tu, insha Allah nitafanya jambo fulani, halafu kabla kulifanya, yani ndio hukuweza kulifanya, insha Allah nitamka tahajjud, halafu hukubahatikiwa kuamka. Mtume asema kutibat lahu hasana, huyu mtu kwa kuwa hamu yake ilikuwa ni njema ataandikiwa ni sawa na kwamba amefanya jema moja. Neno hamma limekuja na likaonyesha kwamba ni hadithu nafsi bishay. Na hadithi imeendelea hii ni ambayo tumeanza kuisoma, na yoyote atakayekuwa na hamu ya tendo ovu kisha tendo lile hakulifanya basi haandikiwi kitu, akilifanya ataandikiwa ovu moja. Hadithi imeendelea mbele, lakini mahalu shahid ni hapa penye neno la hamma, kwamba amekizungumza kitu ndani mwa nafsi kisha hakubahatikiwa kukifanya na ni kitu kizuri, Mwenyezi Mungu atamwandikia thawabu moja kwa kule tu kuweka hamu mzuri, atamwandikia thawabu moja. Lau kama atabahatikiwa kukifanya basi ataandikiwa thawabu 10. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alipotuambia walaqad hammat bihi, hakika alikuwa na hamu huyo mwanamke kwa Nabii Allah Yusuf. Hapa bila shaka mwanamke ajulikaniwa ni Zulaikha tu. Alikuwa na hamu kwamba yale maovu ayafanye kwa Nabii Allah Yusuf. Kwa hiyo ndani mwa moyo wake hajafanya, lakini tayari yuaizungumzia nafsi yake kwamba mimi nitafanya, mimi niko tayari, mimi nataka. Ikawa ile hammat bihi iko ndani mwa roho yake kwamba ameyadhamiria yale mambo. Kisha Qur'ani ikasema wahamma biha, na hapa katika hamma biha tafsiri zimekuwa nyingi za ulama, wenye kusema Yusuf alikuwa na hamu ya kumpiga, wenye kusema ni hivi, lakini mzuri zaidi ni ile iliyotolewa na al-Imam Sha'rawi ambao ni tafsiri mzuri ya kiusomi, wakati aliposema wahamma biha, mbele kuna laula, na laula yajulikaniwa katika wanazuoni wa ilmu nahwi kwamba huitwa harfu mtina'in lilwujud, ama kwa lugha nyingine harfu mtina'i shay'i liwujudi ghairihi. Laula ni kitu ambacho ukikiona mahali cha kuelekeza ya kwamba kuna kitu hapa hakikutendeka kwa sababu ya hichi hapa. Lau si hichi, hicho kitu kingetendeka. Kuna kitu hapa hakikufanyika kwa sababu ya hichi hapa. Lau si hichi, hicho kitu kingefanyika. Kwa hiyo anatufasiria huyu Imam Ash-Sha'rawi, anatuambia hapa pana at-taqdimu wat-ta'khir katika ilmu al-balagha, ambapo kiusawa ama kiuzuri ilikuwa ije walaqad hammat bihi laula an raa burhana rabbih lahamma biha. Zulaikha alikuwa na hamu na Nabii Yusuf, na lau si Yusuf kuona aya za Mola wake, na yeye pia angelikuwa na hamu na yeye. Ambapo maana ya haya maneno kwa ujumla wake ni sawa na kusema Nabii Yusuf hakuwa na hamu na Nabii na Sayyidatina Zulaikha kabisa, kwa sababu raa burhana rabbihi, aliona aya za Mola wake. Kwa hiyo ambaye alikuwa na hamu ni Sayyidatina Zulaikha, yeye ndo alikuwa na maneno akiyazungumza moyoni mwake kwamba mimi nitafanya hivi, nitafanya hivi. Ama Nabii Yusuf, Yusuf raa burhana rabbih, aliona aya za Mola wake. Kwa hiyo Nabii Yusuf lam yahumma biha, yeye hakuwa na hamu kabisa kabisa kabisa. Sasa baada ya hapa ndipo tunapopataka Mwenyezi Mungu atuambia kadhalika linasrifa anhu as-su'a wal-fahshaa innahu min ibadina al-mukhlasin. Hivyo sisi ndivyo tulivyofanya ili tumuondeshe Yusuf as-su, uovu, wal-fahsha, na uchafu. Kwa nini tumuondoshe uovu na uchafu? Innahu, kwa sababu min ibadina almukhlasin, ni miongoni mwa waja wetu waliotakaswa. Hichi kipande hichi cha kadhalika linasrifa anhu sua walfahsha innahu min ibadina almukhlasin, kipande hichi ndicho ambacho twakitaka katika kumtizamia nacho kiongozi bora. Kipande hichi ndicho ambacho Suratu Yusuf imetufunza kumjua Jambo la kwanza katika sifa zake, hukimbia uchafu na hukimbia uovu. Kiongozi yoyote ambaye wataka awe kiongozi wako, akupeleke katika njia ya sawa, umjue Mola wako na wala usipotee katika barabara yake, hakikisha kiongozi huyo yuko katika hichi kifungu cha kwanza, kwamba uovu na uchafu, yani maasia, kiongozi huyo yuwajiepusha nazo. Hii ina maana, angalia kiongozi mcha Mungu. Unapokwenda ukamchagua kiongozi ambaye ana sifa za uovu, ana sifa za uchafu, hajali, basi baadaye itageuka iwe ni majuto juu yako, kwa sababu wale wanaomfuata watakuwa kama yeye, wale wafuasi wote watakuwa waovu, wafuasi wote watakuwa wachafu, kwa sababu tu kiongozi wao ni muovu na ni mchafu. Kwa hiyo Suratu Yusuf imetufunza kwamba sifa ya kwanza tutakayoitizama kwa yule ambaye tunamtaka awe kiongozi wetu, awe ni mtu ambaye yuwakimbia uovu na yuwaukimbia uchafu. Sifa ya pili ambayo Suratu Yusuf imetufunza katika kumtambua kiongozi bora, sifa ya pili baada ya hii ya kwanza tuliyoitaja ya kujiepusha na uovu na uchafu, ni sifa inayoitwa alhilmu inda alghadab, upole wakati wa hasira. Wewe yule unayetaka awe kiongozi atuongoze, muangalie anapokuwa na hasira, upole umo ndani mwake. Ama anapokuwa na hasira, tangu mwanzo ana hasira, sasa amekuwa na hasira, azitakuwa za hasira za namna gani? Kuna watu kabla akasirike tayari ana hasira. Je, akikasirika? Sasa ukimuona ni kiongozi ambaye ana hasira kabla ya kukasirika, huyu jua ya kwamba atakapokasirika ni mtu ambaye ni mbaya sana. Hakikisha ni kiongozi mwenye sifa ya kwamba akikasirika ndani mwa hasira zake kunapatikaniwa upole. Hatuzungumzii kwamba hakasiriki. Kuna watu siku zote fikra zao huwaambia wewe ukiwa kiongozi hufai kukasirika, hata ukaudhiwa vipi wewe cheka cheka tu kwa sababu wewe ndio kiongozi. La, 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 wewe mwanadamu bwana. Man istughdhiba falam yaghdhab fahuwa himarun, ndivyo tunavyoambiwa. Yoyote anayekasirishwa halafu hakasiriki ni punda. Punda ndio utampiga umpige, halafu yuko pale pale tena. Wala yuqimu ala dhaimin yuradu bihi illa aladhillani ayrul hayy walwatadu, ambaye ataketi kwenye madhila na udhalilifu ni mmoja wao, ni huyo punda tu ambaye kwamba hana budi pigwa pigwa, lakini uko pale pale. Wewe ukiwa kiongozi, si kwamba hukasiriki. Kukasirika utakasirika kwa sababu wewe mwanadamu, lakini tunachokisema sisi ni kwamba ndani ya hizo hasira kupatikaniwe upole. Kwani sisi waja ni mara ngapi twamkasirisha Mwenyezi Mungu, lakini ndani ya hasira za Mwenyezi Mungu ndani mwake mna upole. Lao ingelikuwa Mwenyezi Mungu akikasirika yuakasirika, sisi tumeketi hapa, sisi tuna maji leo, lakini hasira zako ziwe ndani mwake mmepatikaniwa kitu kinachoitwa nini? Alhilmu inda alghadab, upole wakati ikiwa yule kiongozi amekasirika. Haya tunayoyazungumza utayapata utakapokwenda katika aya ya 77. Aya ya 77 ndio ambayo imetufafanulia kwa uzuri mambo haya. Na ili uielewe hii aya 77 inakubidi urudi nyuma kidogo, aya zilizoko nyuma ya hapo ndio utakiona kile kisa kilivyokwenda, halafu hii sifa utaiona hapo mzuri kwa waziwazi. Nabii Allah Yusuf Alitaka ambakishe ndugu yake pale katika mji wa Misri. Na haya ni baada ya mambo mengi kupita ambayo pia nao tutayarudia. Alitaka kumbakisha ndugu yake pale katika mji wa Misri, lakini hakukuwa na njia ya kumbakishia nayo ila ndani mwa mizigo ya ndugu yake kutiwe kitu ili ndugu yake aambiwe ameiba, halafu apate sababu ya kumbakisha pale Misri. Qur'ani inasema, ukirudi nyuma katika aya ya 70, falamma jahazahum bijahazihim ja'ala as-siqayata fi rahli akhihi, walipoandaliwa mizigo yao, washatiliwa vinavyotakikiwa kutiwa katika ile mizigo, ja'ala as-siqaya, yule mwenye kutia alikiweka chombo ambacho ni cha Nabii Yusuf, alikiweka fi rahli akhihi, katika mizigo ya ndugu yake Yusuf. Akakichukua kile chombo akakitia mule, akakibanza, akakificha mule ndani. Wale ndugu zake Yusuf walipoanza kuondoka na hawajui kwamba yule mmoja wao kwenye mizigo yake kumetiwa chombo, walipojaribu kuondoka, adhana muadhinun, alitangaza mwenye kutangaza, ayatuha al-iru innakum lasariqun, nyinyi msafara munaoondoka ngojeeni, kuna mmoja katika nyinyi ameiba. Yamekuwa ya kuiba tena, sisi mmoja wetu ameiba. Wakasimama, nani aloiba? Kabla ya kuanza kuchunguza, wale wakauliza, madha tafkidun, mtafuta nini? Mbona mwanza kutupekulia mizigo yetu? Wale wakasema, wale waliokuja wakasema, nafqidu suwaa almalik, twakitafuta chombo cha mfalme kimeibiwa. Waliman jaa bihi himlu ba'ir, na atakayekileta tutamuongezea mzigo mzima, mabebesho ya ngamia tutamuongezea kama zawadi kwa kukitoa. Wa ana bihi zaim, mimi kiongozi nilokuja hapa namdhaminia kwamba mtu akikitoa yeye nitampatia zawadi nono. Katika hali ya kuwa wanajitetea tetea, Qur'ani inasema fabadaa biawiyatihim qabla wi'ai akhihi, alianza kuchunguza mizigo ya wale kabla ya kuuendea mzigo wa ndugu yake. Ikapekuliwa mzigo wa yule, mzigo wa yule, mzigo, hakuna kitu. Ulipofika mzigo wa ndugu yake, Qur'ani inasema thumma stakhrajaha min wi'ai akhihi, akakitoa kile chombo katika mizigo ya ndugu yake. Wote wakashangaa, huyu bwana ndo ameiba bwana, tumeona kwa macho yetu amekichukua yeye. Watu katika hali ya kustaajabu staajabu, maneno yakawatoka. Maneno haya ndiyo ambayo yalimtia hasira Nabii Yusuf, lakini ndani ya hasira kukawa na upole. Inshallah, kabla ya kuwasoma maneno haya, nimepewa ishara na Bwana Saif pale, ananiambia atanipiga red card nikiendelea, kwa sababu sasa ninakula muda mwingine. Inshallah tutapumzika hapa tupate tamala maji. Inshallah tutakaporudi tutaendelea pale tulipokoma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.